Maadhimisho ninayofunga siku ya leo yamefanyika kwa siku 4 kwa kutekelezwa shughuli kubwa ya kuelimisha jamii kuhusu ulinzi na usalama na uhifadhi wa mazingira miundombinu ya reli. Yanaongozwa na kauli mbiu isemayo "Be vigilant around the tracks, trains are fast but slow to stop." Kwa tafsiri sio rasmi, chukua tahadhari, treni zina mwendo kasi lakini husimama polepole. Chukua tahadhari, treni ina mwendo kasi lakini husimama polepole. Kwa hiyo hii ni rai kwa wananchi wote ambao wanaishi maeneo ambako treni zinapita. Lazima tuchukue tahadhari ili kulinda maisha yetu na mali zetu. Dhamira ya kauli hii ni kututaka tuongeze umakini tuwapo katika maeneo ya njia ya reli. Hivyo niombe wananchi tuwe makini kwa kuhakikisha kuwa shughuli za kijamii na kiuchumi hazifanyiki karibu na miundombinu ya reli. Na hapa nataka nitoe pia msimamo wa serikali. Hii standard gauge ambayo Mheshimiwa Rais amewekeza fedha nyingi, matrilioni ya shilingi, kuna barabara ambazo zilitengenezwa na barabara hizi zimesaidia sana katika ujenzi wa reli hii, na barabara hizi zitaendelea kutumika kwa ajili ya reli na sio kwa ajili ya kama barabara zinginezo. Barabara zinginezo zitaendelea kujengwa na taasisi zetu madhubuti, TANROADS pamoja na TARURA, lakini njia za reli zitabaki kwa njia za reli ili reli zetu ziwe imara zaidi. Katika programu hizo, wananchi wamehamasishwa kwa makini wanapokuwa karibu na njia ya reli, hasa wanapopita katika makutano ya reli na barabara, na kuhakikisha kuwa shughuli za kijamii na kiuchumi hazifanyiki karibu na miundombinu ya reli. Nimefahamishwa kuwa shughuli za uhamasishaji katika mtandao wa reli kwa maana ya TRC zilifanyika katika maeneo ya Buguruni, Mnyamani, zilifanyika pia katika maeneo ya Gongo la Mboto, Karakata, Vingunguti, Pugu Mnadani pamoja na Tabata Mwananchi. Kote huko elimu imetolewa. Kwa upande wa mtandao wa reli ya Tazara, programu za namna hiyo ziliendeshwa katika maeneo ya stesheni za Dar es Salaam pamoja na Mbeya. Ndugu wananchi, ili kuhakikisha miundombinu ya reli inalindwa na kuwa salama, ni muhimu kuhakikisha kuwa shughuli za kijamii na kiuchumi hazifanyiki karibu na miundombinu ya reli. Aidha, serikali kwa kuzingatia hili, katika mradi wa SGR kwa maana Standard Gauge Railway, tumejitahidi kuzingatia sheria za kiusalama kwa kujenga uzio ili kuzuia mwingiliano wa shughuli za reli na shughuli za kijamii kwa lengo la kulinda miundombinu ya reli. Hivyo sote wananchi tufuate sheria na maelekezo yanayotolewa na taasisi zetu za reli kwa ajili ya kuhakikisha kuboresha usalama katika miundombinu ya reli.
Hivi karibuni, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyokwisha kueleza katika kikao chetu pale kwamba tumeshakutana na TRC, tumekutana na mkurugenzi mkuu na timu yake wataalamu katika maandalizi ya kukaribisha hii usafiri wa haraka wa kisasa wa SGR. Tuko pamoja katika maandalizi, tumeshaandaa wataalamu wetu wamepata mafunzo ya kutosha Afrika Kusini ambapo SGR inatumika, na pia tunaendelea kujenga uwezo kwa kushirikiana na TRC. LATRA imejipanga, kila TRC watapokuwa wamekamilisha hatua fulani, sisi tutakuwa tayari kuthibitisha utayari, kwa sababu TRC hawezi kuanza kufanya majaribio ya treni wala kuanza kutoa huduma za treni bila kupata ithibati ya LATRA. Kwa hiyo tumeweka mpango mkakati wa kushirikiana kuhakikisha kwamba jambo hili, mpango huu wa serikali unafanikiwa kupitia sisi taasisi ambazo moja ni mtekelezaji na mwingine ni mdhibiti.
Sisi kama shirika la reli, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna wajibu huo huo wa kuhakikisha kwamba njia yetu ya reli inakuwa ni salama kwa watumiaji. Na kwa maana hiyo, kama ambao tulikuwa tunakuelezea hapo, kuna taratibu za kiuendeshaji ambazo tunatakiwa kuzifuata na wasimamizi wetu ni LATRA. Na kawaida kwamba kila mwaka wanafanya ukaguzi mkubwa wa kupitia njia yote na wanapita na viberenge, sio tu kwamba wanapita tu kwenye makaratasi, wanapita wenyewe kabisa, na kuna sehemu zingine wanatembea kwa mguu kuhakikisha kwamba njia ya reli ni salama.
Kwenda kuyafanyia kazi, na bahati nzuri kwamba hapa wakurugenzi wote kwa maana ya LATRA, TAZARA na mimi tupo, lakini vile na wakurugenzi kwa maana ya vitengo ambao kwa kweli ndio wanaofanya kazi. Sisi tunasubiria anayefanya makosa tupambane naye, lakini wanaofanya kazi ni wale pale, Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa hiyo tunashukuru sana, nafikiri na wenzangu watakuwa wameshachukua noti hiyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haya yanayozungumzwa hayaishii kwenye makaratasi tu au kwenye speech, lakini tunaenda kuyafanyia kazi.